Habari za leo mpenzi mtazamaji wa Mkuranga TV. Tupo hapa katika kitongoji cha Utunge, kijiji cha Kisemvule iliyopo katika kata ya Vikindu, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Kuna changamoto kidogo imetokea hapa kuhusiana na viwanja hivi ambavyo vinaonekana upande huu, kwamba ili eneo kidogo lina changamoto kwamba kuna baadhi ya wananchi wameuziwa ili eneo, lakini wakati wako kwenye maandalizi ya maandalizi kwa ajili ya shughuli za ujenzi, akatokea mtu akabomoa ili eneo. Lakini sasa hapa tunaye mmoja wa madalali aliyeshiriki kuuza. Tunaye mama Hamisi dalali maarufu hapa, lakini Bi
Mama Hamisi Kibamba. Hamisi Kibamba.
Fatuma Hamisi Kibamba. Na kulia kwangu hapa tunaye bwana Jumanne Chuma.
Jumanne Hassan Chuba,
Ehe, hawa ndio madalali waliohusika. Hivyo kwa nafasi yao watazungumza vile ambavyo wanavyofahamu hiki kiwanja mpaka umefikia hapa. Mama, jitambulishe, tuelezee unafahamu vipi hapa?
Mimi hapa tumeitwa na watoto wa Kampa, walikuja hapa kutufuata, wamenipigia simu, mama Hamisi njoo hapa kuna kazi ili kutukabidhi viwanja viuzwe.
Ndio.
Wakasema hapa hivi viwanja vinauzwa, fanyeni kazi tupate hela. Nikasema sawa, na wametukabidhi hapa kufanya biashara. Tumekabidhiwa na watoto wa Kampa hapo wawili waliotukabidhi kufanya biashara hii.
Ndio. Haya, baada ya kukabidhiwa hivi viwanja, labda kuna document yoyote walikuonesha au walikuonesha nyaraka zozote zinazoonyesha kwamba hili ni eneo lao, au baada ya kukabidhiwa nani aliyehusika kuuza?
Sisi tuliwauliza, sema hapa tumewauliza hapa tuna eneo la Mwarabu, sema hapa hakuna tatizo lolote, fanyeni biashara tupate hela. Tatizo hapa hakuna, walivyotuambia.
Ndio.
Wakasema hapa tatizo hakuna, fanyeni nini? Fanyeni biashara. Basi sisi madalali ni kazi yetu, basi tukawa tunaita wateja. Hii hapa tumemuuzia mteja huyu mmoja tu basi.
Mmoja. Okay. Mmemuuzia mteja anaitwa nani na kwa kiasi gani? Na biashara ilikuwa inafanyika wapi?
Kwa milioni 2. Kwa milioni 2 ofisini kwa Makungi hapa.
Ofisi gani? Oskari, ofisi ya kijiji cha.
Ya kijiji cha Kisemvule.
Okay. Baada ya kuuziwa sasa tumeona jana kumevunjwa zile beacon ambazo walipoweka. Labda ulivyosikia shida imekuwa nini?
Hata mimi sijui, tumetoka nimeitwa tu na watu, mama Hamisi njoo mikono zina, nilikuwa sijui nini tatizo, sijui.
Ndio.
Hata tatizo sijui nini wala chanzo sijui.
Na muuzaji aliwasiliana na yeye baada ya tukio kutokea?
Wala hajawasiliana na sisi. Hajawasiliana na sisi. Yeye nilimpigia simu akasema hapa hakuna tatizo lolote. Nilimpigia simu mimi.
Ndio.
Mbona kuna watu wanavunja Mwarabu, akasema hapa hakuna tatizo lolote lolote. Wewe tulia tukima hamna tatizo lolote, tuachie sisi wenyewe tutacheza, kama mchezo tutacheza sisi wenyewe walivyotuambia sisi.
Hao wanunuzi.
Hao wauzaji ambao wauzaji. Sasa hiyo tatizo tuacheni sisi wenyewe, tutalitatua sisi wenyewe, nyinyi aliwahusu walipotuambia.
Okay. Okay. Na nani aliwakabidhi kuuza anaitwa nani?
Mtoto wa Kampa.
Company nani?
Mtoto wa Kampa, yani mtoto wa Kampa.
Huyo company nani?
Sijui anaitwa nani, anaitwa nani yule eti?
jina yake maarufu ndio hilo Kampa tu.
Mtoto wa Kampa.
Ambaye ndio inasemekana kwamba ndio eneo liko la kwake.
Yule ndo ana udugu naye. Sasa sijajua wao kama ndo wanatambua utaratibu wake.
Hatujui kama ana ndugu naye.
Asante. Haya, tuje kwako Bwana Chuma, Bwana Jumanne Chuma.
Jumanne Chuba.
Bwana Chuba.
Ne, ya.
Kumradhi Bwana Jumanne Chuba. Hebu utuambie basi na wewe kwamba ili eneo mpaka kufikia kuuza, labda ilikuwaje, mlikabidhiwa na nani, mlijiridhisha vipi kwamba huyu anayeuza ndio eneo lake mpaka kufikia kuuza? Karibu tujitambulishe na elezea kwa ufahamu wako.
Haya, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Jumanne Hassan Ibrahim Chuba, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Utunge, kijiji cha Kisemvule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli eneo hili la huku liliokuwa la wazi hili halijaguswa kwa sababu wenyewe wanadai kuna mambo ambayo hayajakaa sawa.
Ndio.
Sisi hatujui ni mambo gani.
Sawa.
Lakini viwanja ambavyo tulivyoshiriki kuuza ni upande wa huku, na madalali kwa kweli wapo wengi.
Ndio.
Sisi tuliuza viwanja vichache, lakini kuna na wengine waliouza kutokana na taarifa ambayo ya wale wauzaji.
Ndio.
Sasa basi kuna mtu ambaye anaitwa Bwana Biabato kwenye timu hii ambayo kama wao wanajua usimamizi wake, anayeuza hapa ni nani. Na maana sisi tukipata mteja tunampigia huyo Biabato au tunampigia kijana mwingine anaitwa Salumu maarufu Chado.
Chado.
Ndio.
Wao ndo wanajua mlolongo ambao wametumwa na nani katika kuuza. Na kwa kweli tushawahi kuwauliza, kikawaida dalali unapopewa kitu kwamba hichi mimi ninauza, tunawauliza je, hakuna shida yoyote?
Ndio. Ndio.
Hakuna shida yoyote. Biashara inafanyika ofisini? Okay, inafanyika ofisini. Sababu unajua ukifanyia biashara labda chini ya mkorosho, unajua ni changamoto.
Changamoto.
Lakini tunawauliza kwamba hakuna shida, hakuna shida. Biashara inafanyika ofisini, inafanyika ofisini. Na ni kweli tulikuwa akipatikana mteja tunaenda hapo ofisini, Na wenyewe wanaandikishiana, wanauziana.
Na wenyewe wakuwepo. Na mwenyekiti yupo, mwenyekiti mtendaji wote.
Mwenyekiti yupo, mtendaji yupo. Sasa kama kuna changamoto yoyote kumbe ambayo ilikuwa imejificha nyuma, sisi hatujui.
Sisi hatujui.
Okay. Na jana mliona kwamba kuna Mwarabu alikuja na watu wake wakaanza kuvunja yale maeneo.
Bahati mbaya kwa kweli kwa muda huo mimi sikuwepo, lakini taarifa nilizipata kwamba amekuja Mwarabu hapa amevunja, na tulijaribu kuwauliza wale wahusika wenyewe ambao walikuwa wanasimamia kuuza, akasema nyie hayawahusu kwa sababu kama kuuza tumeuza sisi.
Ndio.
Sakata tutalicheza sisi wenyewe.
Kwa hiyo wao wenyewe ndio watajua nini kinachoendelea, nani mwenye haki yake, kama ni Mwarabu au wao.
Au
Wao wamepamiliki vipi, wao ina maana wakitafuta watatoa maelezo, au wao wenyewe watatoa maelezo kwamba wanapamiliki vipi.
watajielezea.
Asante sana. Haya, mimi nishukuru.
Ndio.
Bado tunaendelea kufuatilia hili sakata kama mlivyosikia wapenzi watazamaji wa Mkuranga One TV, hawa ni madalali ambao wamehusika kuuza haya maeneo, lakini inasemekana kwamba haya maeneo kidogo yana changamoto kulingana na historia ambayo imepatikana kwamba haya maeneo yalikuwa yanamilikiwa na Mwarabu, wakapelekana mahakamani Mwarabu na huyo Kampa ambaye alikuwa diwani mstaafu hivi sasa marehemu.
Ndio.
Lakini inasemekana kwamba Mwarabu alishinda kesi na bwana Kampa akawa amekata rufaa, lakini kabla rufaa haijasikilizwa akafariki.
Sasa.
Kwa hiyo hakuna kielelezo chochote kutokana na maelezo kinachoonyesha kwamba waliouza wanahusika, bali Mwarabu ana hati inayothibitisha kwamba yeye ndio mmiliki kutokana na mahakama imemthibitisha. Lakini hayo yote hatuwezi kuyazungumzia mpaka tutakapokutana na wahusika wenyewe ili watupe taarifa kamili.
Sasa.
Nyuma ya kamera tunaye director hapa Abdalla Bede. Mimi ni mtangazaji wako Fadhil Said. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu. Utaandika pale Mkuranga One TV katika Instagram pamoja na YouTube, lakini vile vile katika Facebook utapatikana kwa Mkuranga Habari. Asante sana.
Okay.